Habari mtazamaji wa Lumen Television, karibu kwenye dondoo za magazeti ya leo tarehe 7 Machi 2023, tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha siku ya mwanamke duniani ambayo ni tarehe 8 Machi ya mwaka huu 2023. Kwenye magazeti ya leo utakuwa nami Sara Navarana, lakini nitakuwa na mwenzangu Vanliko Kanyamala. Na kwenye magazeti leo tukianza na gazeti la Mwananchi, tuambie Mwananchi leo anatuambia nini asubuhi ya leo?
Sawa sawa. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2023. Nikamata gazeti la Mwananchi. Unasema kwamba marufuku shule za bweni kwa watoto, kicheko, maumivu, wakati serikali ikitoa haraka kuzuia watoto wadogo kukaa bweni, wadau wamekuwa na mtazamo tofauti, huku wengine wakipongeza hatua hiyo. Watoto kukosa mapenzi kwa wazazi na jamaa zao watajwa kuchangia. Maana mtoto mdogo akiwa yeye yupo chekechea tuseme au awali, anapelekwa kukaa bwenini. Kwa hiyo yale malezi ya baba na mama anayakosa, yanakuwa kule shuleni, na ndio maana tunasikia kuna taarifa ambazo zinatoka, wamelawitiwa, wamefanyeje, mambo mengi ambayo hawapati kwa wazazi yale ya kuweza kuwatunza.
Yale maadili ambayo wazazi walitakiwa wawape watoto wakiwa wadogo wakuwe nayo. Sasa mtoto akifika shuleni anakuta kundi la watu, na mwalimu akishajua tabia ya huyu na huyu hawezi kumbadilisha, lakini atawapeleka wote kwa tabia nzuri, lakini kuanza kumbadilisha mmoja hawezi. Kwa hivyo mi naona ni sahihi kabisa.
Ndio, lakini habari nyingine inasema Samia kumfutia kesi Lema gumzo. Habari picha hapa tunaona na picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na Godbless Lema. Lakini siri ruzuku ya Chadema, kina Mdee waachwa kivipi? Jipatie gazeti la Mwananchi kurasa wa 3 utajua kiundani zaidi. Lakini TLP ngoma nzito, rushwa yatajwa kuvuruga uchaguzi. Habari kuu unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini wanawake jasiri waliobebwa na elimu, habari kuu unaipata katika ukurasa wa 12 hadi wa 13 katika gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa inasema marufuku bweni watoto chini ya darasa la 5, muziki na video, gari la shule. Habari hiyo unapata kwa undani kabisa katika ukurasa wa 2. Lakini kwenye gazeti hili daktari bingwa asema wapenda ngono wanakufa mapema zaidi, habari katika ukurasa wa 17. Kwamba wapenda ngono ndo wanakufa zaidi kuliko watu wengine. Undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 17.
Okay.
Lema awasilisha ombi maalum kwa Samia waliombambikizia kesi, lakini Chadema kulamba ruzuku ya bilioni 3. Habari hiyo katika ukurasa wa 3 na wa 4. Mlo chanzo tatizo cha unene na ukondefu kwa Dar es Salaam. Habari hiyo unapata ukurasa wa 19 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nikifunua kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Nipashe unasema Feitoto Yanga Sports Club kukaa meza moja, hewa kaa vipi? Jipatie gazeti la Nipashe michezo na burudani. Lakini Simba ni ushindi tu kwa Mkapa leo. Leo mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakuwa Simba dhidi ya Vipers. Vipers watakuwa wageni kwa Simba. Kwa hiyo leo utakuwa hapatoshi katika uwanja wa Mkapa. Lakini habari nyingine inasema Ten Hag ataka maelezo ya wachezaji kipigo Liva. Huyu kocha wa Manchester United baada ya kipigo cha goli 7. Anataka maelezo zaidi kwa nini wamepigwa wiki. Habari kuu unaipata katika ukurasa wa 23 katika kurasa za nyuma kabisa za Nipashe michezo.
Gazeti la Uhuru kweli daima, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema serikali yasitisha utaratibu wa bweni kwa wanafunzi kuanzia shule ya awali hadi darasa la 4, wasomi wafunguka, lakini wasema utalinda maadili, washauri utaratibu utumike hadi darasa la 7. Habari hiyo unapata ukurasa wa 2 gazeti la Uhuru. Lakini msako mkali waanza viwanda vya uzalishaji mifuko ya plastiki. Undani wa habari hiyo katika ukurasa wa 6. Wajumbe wa bodi ya Chadema kuitwa kesi ya kina Mdee.
Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 6. Anasema wajumbe 7 wa bodi ya wadhamini ya Chadema wanatarajiwa kuitwa na kuhojiwa Mahakama Kuu Masijala Kuu Dar es Salaam katika kesi ya kupinga kuvuliwa wanachama iliyofunguliwa na mbunge wa viti maalum Halima Mdee na wenzake 18. Wana kesi sasa wanaenda kuiweka mahakamani, kwa nini wavuliwe wanachama kati ni wabunge sasa hivi wa viti maalum. TRA yaorodhesha bidhaa mbioni kupigwa mnada. Habari katika ukurasa wa 7 katika gazeti la Uhuru. Lakini UVCCM yajivunia miaka miwili ya Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 6. Dr. Mpango aanika juhudi za uwekezaji. Habari hiyo unapata ukurasa wa 3. Lakini Chongolo akerwa wahujumu miundombinu maji Manyara. Habari hiyo unapata katika ukurasa wa 3. Lakini wasomi wataja mambo matano yanayompaisha Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Habari picha pale tunaona mazungumzo kati ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango akizungumza na rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye wakati wa mkutano wa 5 wa Umoja wa Mataifa wa nchi zinazoendelea na kipato cha chini katika mji wa Doha, Qatar huko jana. Habari hiyo napata katika ukurasa wa gazeti la Uhuru.
Nafunua kurasa za mwisho za Uhuru kweli daima, michezo na burudani. Habari picha tunaona wachezaji wa Simba, lakini Simba kamili kuiua Vipers. Kuiua vipi? Jipatie gazeti la Uhuru kweli daima, michezo na burudani, kurasa za nyuma kabisa ndipo utajua kiundani zaidi. Habari nyingine inasema Mbappe afurahia maisha ya PSG. Habari picha unamuona Kylian Mbappe hapa akitoa saluti kwamba anaonyesha ni furaha kweli katika maisha ya Paris Saint-Germain. Feitoto arudi kivingine, arudi kivipi? Patie gazeti lako Uhuru kweli daima, utajua kiundani zaidi. Lakini hapa tunaona habari nyingine inasema Mobi kuzikwa leo Shinyanga, mchezaji wa Mtibwa Idi Mobi Mfaume ambaye aliweza kufariki hapo juzi.
Ni mchezaji wa pili sasa huyu anafariki kwa kipindi hichi tu mwezi wa 3.
Ni ndio. Yani ni jambo ambalo ni linahuzunisha kwa sababu alikuwa Idi Mobi, alikuwa mchezaji wa taifa, wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini ikachezea vilabu kadhaa.
Kwa kweli.
Sema ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Pema peponi, amina.
Amina kabisa. Habari nyingine nasema kwamba Moyes haondoki West Ham United. Huyu kocha wa zamani aliyekuwa kocha ashawahi kuwa kocha Manchester United, lakini sasa hivi yupo West Ham United. Lakini anasema pamoja na West Ham kutokuwa katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu England, klabu hiyo imetangaza kutokuwa na mpango wa kumtimua kocha wao David Moyes katika ligi. Hadi sasa West Ham inashika katika nafasi ya 16 kwa pointi 23 katika mechi 25 ilizocheza. Wapo nafasi ya 16. Habari kuu unaipata katika kurasa za nyuma kabisa za gazeti la Uhuru kweli daima. Lakini huyu anaitwa Thuruma ainukia Barcelona. Ili ujue kiundani zaidi jipatie gazeti la Uhuru kweli daima. Nikihitimisha na gazeti la Mwanaspoti, tujue kiundani zaidi. Lakini nasema mtapigwa kama ngoma. Nani wakina nani hao? Tunaona hapa Robertinho Mgunda wajilipua. Tunaona picha ya Moses Phiri, Clatous Chama, tunamwona Saido antibiotic, lakini mzee wa kunyunyuzia hapa Sako anasema watu watapigwa kama ngoma. Lakini leo Feitoto ajipeleka Yanga Sports Club. Ajipeleka vipi? Jipatie gazeti la Mwanaspoti ujue kiundani zaidi. Anasema kwamba mwanasheria wake afunguka ishu yote. Ishu ya nini? Kuhusu Faisal. Kafu waelewa mipasi ya Sure Boy. Sure Boy huyo anasema Kafu anaelewa mapasi yake pa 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 pa. Okra mechi 7 tu. Mechi 7 kivipi? Jipatie gazeti lako hivyo huwezi kujua kiundani. Kwambia dakika za mwisho za Mobi. Kivipi? Lakini taarifa kiundani zaidi kwamba mchezaji wa Mtibwa Idi Mobi Mfaume kuzikwa leo huko Shinyanga. Lakini habari nyingine tunaona kwamba UEFA Champions League leo ni Jumanne, ni itakuwa kati ya Chelsea dhidi ya Dortmund saa 5 kamili za usiku, baada ya Chelsea kuchapwa na Dortmund kule kwao, lakini leo wanamkaribisha Stamford Bridge katika darajani hapo. Tuangalie wanadaraja watachezaje vipi leo ili waweze kuweza kuchukua point 3. Lakini ligi ya mabingwa kuambia Simba Sports Club leo dhidi ya Vipers Jumanne saa 1 kamili usiku. Ukiangalia hapa msimamo ambao wa mabingwa unasema Raja Casablanca wakiwa na pointi 9, lakini hapa tunaona Simba wenyewe wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi 3. Nikihitimisha na gazeti langu la Mwanaspoti kama ilivyokuwa kawaida, narudisha mpira wangu kwa Sara na Varana.
Na mtazamaji, tumehitimisha hivyo dondoo za magazeti ya leo tarehe 7 Machi 2023. Unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia kingamuzi chako cha StarTimes channel namba 317, lakini kwenye mitandao ya kijamii YouTube kama Lumen Online TV, Instagram pamoja na Facebook kama Lumen TV TZ. Tukutane kesho kwenye kilele cha maadhimisho ya mwanamke tarehe 8 Machi. Nilikuwa na Vanliko Kanyamala.